Fresh, inakuwaje basi?
Kama kawa.
Kama kawaida mwanangu.
Fresh kabisa.
Ah, sana kabisa mwanangu. Si unajua tena?
Wanasema maendeleo na chama.
Ndio, inafahamika hiyo yani. Na wao hawana chama mwaka huu. Chama tunaye sisi. Je, itakuwaje?
Okay, najua kwamba nyinyi Young Africans mna jambo lenu kesho.
Ndio.
Lakini nimekuona leo wewe upo ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi mpaka umekuja kwenye siku ya Simba Day?
Ah, mimi ni mtu wa mpira, ni mtu wa sport. Huwa napenda sana matamasha kama haya. Unajua binadamu huwa tuna vitu vitatu, au sio? Kuna kuzaliwa na kuna sherehe, yani kama hii, matukio kama haya, afu unakufa. Kwa hiyo kama matukio kama haya huwa mimi sipendi kukosa hata siku moja. Mimi huwa ni kindakindaki mwana Jangwani na ni mshabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club, ni tawi la Mlimba, au sio? Nimetoka Morogoro. Sasa nimekuja kuja hapa kuangalia hii tamasha lao hawa bwana, ni wachole jinsi walivyo, ili tarehe 8 waje wafe nyingi. Tarehe 8 na imani wanakuja kufa nyingi sana yani. Nyingi tena za kwenda.
Leo supu umekunywa?
Ndio. Supu hivi sasa hivi ninavyoongea hivi nimekuja, nimetoka kule Jangwani. Nimetoka kunywa jogging, nimeshatoka jogging alafu nikaja nikanya supu pale nikasema wacha niende Taifa. Ndio nimekuja.
Mashabiki wengi wa Simba wanasema kwamba kwenye supu mnakuwa mpo wengi, lakini kukata tiketi mnakuwa mnalegalega. Sababu ni nini?
Hapana, kwenye tiketi huwa tupo vizuri. Wao wana ile sold out ya mchongo. Unaona? Juzi wametangaza sold out, alafu jana tunakuta watu wako kwenye foleni wanataka tiketi. Ya tiketi za aina gani? Sisi leo hii kiuhalali, leo ukitaka tiketi ya kusema kwamba kesho siku ya wananchi upati.
Rudia hapa
Unaona? Yaani sisi sold out yetu ni ya real, yaani kwamba hatuongopi, hatupindi pindi.
neno sanda
Tupo sahihi.
Ni kama mashabiki wa Young Africans na viongozi wa Young Africans ni kama wameumia roho
sasa, watu wanaogopa.
Ndio.
baada ya Simba kuwa sold out tiketi zao kabla siku tatu kabla ya mechi. Ni kama imewauma roho mpaka Haji Manara anasema kwamba hizi ni propaganda kwenye mpira hivi na hivi, akasema Mediari akaja akasemaje, kama unaweza na wewe fanya.
Fanya. Sasa huyo Simba unajua sold out zake za uchoyo za mchongo kama ninavyokuambia, sold out za Yanga ndio zilikuwa real. Sasa leo tafuta tiketi ya Yanga ya kesho hupati. Ila ya juzi wametangaza sold out, afu jana tiketi zinapatikana na watu wapo foleni wanataka tiketi. Sino sold out ya aina gani hiyo wanayetangaza sold out?
Kwa hiyo Simba amefanya mchongo gani?
Ah, mchongo, wana mchongo. Mwaka jana mchongo, mwaka huu tena mchongo. Hata sasa yani unisikilize. Yaani jana kwa ushahidi tuliokuwa nao pale Msimbazi, wapo foleni wanataka tiketi. Haya, sold out imetangazwa juzi. Sold out ya No, hamna, ni tiketi Ah, so no, sio jezi, sio jezi.
Tiketi jezi pale watafuta. Sio jezi.
Jezi mbona hata hapo uwanjani unaweza kupata? Hapo uwanjani tulipo jezi zimejaa. Haya, leo ukapanga foleni pale. Jana umepanga foleni, wakati juzi umetoka kutangaza sold out. Sold out ina gani? Ila sipokuwa wenzetu hao wana kamchongo fulani hivi, sold out unaitangaza sold out, alafu kumbe sio sold out na tiketi bado wanazo. Umeelewa?
Okay, kwa kikosi ambacho Simba wamesajili msimu huu, kuna wachezaji wengi sana wameondolewa kama kina Kanuti, kina Chama, kina Bareke, kina Saido.
Ndio. Yeah.
Wameingiza wachezaji wapya zaidi ya wachezaji kama 7 hivi wapya ambao wa kigeni.
Ndio.
Ni mchezaji gani ambaye amekuvutia ndani ya Simba Sport Club?
Ah, pale ni mchezaji ambaye leo nivutia mimi kwa ukweli. Yaani kusema kwamba ndo hata kilichonifanya mimi leo nije hapa ni huyu hapa Debora. Yaani Debora ndo nimekuja kumwangalia, wamtambulisha Debora, nione kwamba huyu Debora ni wa aina gani ili tuweze kuja kutoa kishika uchumba. Si kama umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo wachokifanya mwaka huu Simba hawajafanya ile kusema kwamba eti waje washindane kwenye soko la kutaka kuchukua NBC, hapana. Yaani mwaka huu baadaye mwishoni wewe utakuja shahidi kuwa shahidi. Kwa mwishoni watakwambia au mwaka huu tulikuwa tunajipanga kwa kikosi alivyofumua. Lazima watakuja kutamka haya maneno nayokuambia. Maana sisi moto umewaka, tumeongeza kuni na kuni, moto unaendelea kuwaka, vitu vinaendelea kuiva. Wao wamefumua, wanajipanga. Mimi na imani si kwamba kwa soka la bongo jinsi lilivyo watakuja kuzoea, hapana, sio leo wala kesho. Si kama unaelewa. Ndio hicho.
Kwa kikosi chao aliyekuvutia ni Debora tu.
Basi ni Debora tu. Nimekuja kumuona Debora tu. Yaani hapo mimi unavyoona leo nimekuja kwa ajili ya Debora ili nimwangalie Debora jinsi alivyo, niweze kutoa kishika uchumba.
Kuna kipindi fulani mnahusishwa na Kibu Denis kwamba siku ya wananchi mtamchukua Kibu Denis, lakini jana Kibu Denis tumekuja hapa Taifa alikuwa anafanya mazoezi na timu yake ya Simba. Ni kama kawapigia nje, hawataki Yanga.
Ah, no. Kibu Denis bwana, kiujumla Kibu Denis hatumuhitaji. Sisi tunaangalia kuna Rasta tutamtangaza kesho Nadhani naomba wewe utakuwepo, utamwona Rasta. Tunapomzungumzia Rasta sio Rasta Kibu Dennis. Kibu Dennis no, si hatukuwa na mpango naye. Kwa hiyo nadhani ndo kama ulivyomuona jana yupo kwenye mazoezi hapo uwanja wa Taifa, alikuwa anafanya mazoezi tayari. Nadhani kesho wenyewe wanajifanya watu wote tutampiga faini, hamna cha faini, michongo na wao walikuwa wanajua kwamba Kibu Dennis kaenda wapi na nini anaenda kufanya. Basi.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba bwana, kuna kitu kimoja tu ambacho mimi nilichokiona hapa, wanajitoa. Yani na hapa big up na wanajitoa respect, na sisi tuige mfano huu. Mashabiki wa Simba kweli wenzetu wanajitoa, hapana. Ni hiyo mkweli. Yeah.